Naam, katika tamthilia ya Golden Boy tunaona kuna matukio kadha wa kadha. Yaani tunaona tukio kubwa ni kwamba Ferit pamoja na Seyran basi wanaifunga ndoa, yani wanafunga pingu ya maisha. Hili ni tukio ambalo kila mtu alikuwa anatamani kuliona likitokea, na tunaona mwisho wa siku ndicho ambacho kimetokea, japo upande wa Ferit mkono wake mmoja ni kwamba bado hauna nguvu ya kufanya chochote, lakini ameamua kuhakikisha anafunga ndoa. Basi nikukumbushe kusubscribe wewe ambaye hujasubscribe channel hii, na ambaye umesubscribe nikushukuru sana, kwani umefanya kitu cha maana, na kuomba ulike, ushare na ucomment kwa ajili ya kuendelea kupata update mbalimbali. Basi tuendelee na tamthilia yetu ambapo tunaona katika siku ya leo tamthilia yetu inaanzia sehemu ambapo Ferit pamoja na Seyran wameandaa tafrija au tunaweza kusema imeandaliwa sherehe ya harusi, na baada ya muda tunaona wanakamilishwa kwa kufungishwa ndoa na mashahidi wanakuja kusaini kwamba Ferit na Seyran sasa wamekwisha kuwa mke na mume, na tunaona inakuwa ni furaha sana kwa Kazim pamoja na familia yake. Lakini tunaona upande wa familia ya Ferit hawakupendezwa sana na kitendo kile, lakini hawana budi kwa sababu Ferit alisema hicho ndo ambacho kipo, lazima kitokee. Kwa yule ambaye hataki atataka tu. Kwa hiyo ndoa ile imefungwa kwa lazima, kwa sababu muuaji sio familia ya Ferit, ila muuaji ni Ferit mwenyewe. Kwa hiyo Ferit mwenyewe kwa kuwa amehitaji iwe hivyo, hakutaka mtu yoyote apinge katika hicho. Na tunaona baada ya hapo wanatoka katika ukumbi wanarudi nyumbani, lakini familia pia haikuwa kabisa na furaha na kuoana kwa Ferit pamoja na Seyran. Tunaona hata baada ya kufika Seyran inambidi aanze kulia na Ferit anamshangaa kwa nini Seyran analia akiwa baada ya kufika nyumbani kwao Ferit. Lakini tunaona Seyran anajitetea na kusema kwamba hiyo baada ya kufika pale amekumbuka sana ile siku ya kwanza ambapo alifika katika nyumba ile, kwa sababu alipofika alifukuzwa. Kwa hiyo hicho ndo ambacho kilikuwa kinafanya Seyran aanze kulia. Basi tunaona hata baada ya kuingia ndani wawili hao wanakuwa na furaha sana, japo familia inakuwa haina furaha. Lakini cha kushangaza ni kwamba Aga anaitisha wote waamke asubuhi asubuhi na kwenda mezani kwa ajili ya chai. Ni kitu ambacho hakijatokea kwa muda mrefu sana, na kila mmoja anajiuliza kutakuwa kuna kitu gani, lakini tunaona Aga ameitisha hivyo. Na kikubwa zaidi ni kwamba kuna mtoto wa Aga ambaye alikuwa anakuja, ambaye yuko yeye pamoja na mtoto wake, yani ni mtoto wa Aga ambaye anaitwa Nakit pamoja na mtoto wa na mjukuu wa Aga ambaye anaitwa Kaya. Na tunaona baada ya hapo Aga anaagiza sahani zingine mbili na kusema hakuna mtu kuanza kufanya chochote mpaka wageni watakapoingia. Na tunaona baada ya wageni kuingia, yani Meka na pamoja na Kaya, Aga anaruhusu sasa kila kitu kiendelee, lakini kile kiti ambacho alikuwa anakalia kaka yake Ferit anamruhusu akalie mtoto wa mwanaye, yani mjukuu wake huyu mwingine, na kitu hicho kilimuumiza sana Ferit, na mpaka kufikia hatua kuanza kumuambia huyo kijana aamke katika kiti hicho kwa sababu hana mamlaka ya kukaa hapo. Lakini tunaona Aga anaingilia, lakini Ferit hajapendezwa kabisa na kitendo kile, na anaanza kurushiana maneno kufikia hatua ya Ferit kukasirika na kuondoka kabisa katika meza ile ya meza ile, na kila mtu alikuwa anamwambia Ferit anyamaze, lakini akasema naona wenyewe wote mnafurahia ambacho kinatokea, yani kakaangu amefariki, halafu kiti chake anaruhusiwa akae mtu mwingine, yeye ni kama nani? Na kitu hicho kinamuumiza sana Ferit. Baada ya kuondoka mahali hapo, inafikia hatua mpaka anataka kugombana na Seyran kwa sababu ya hasira ambayo alikuwa nayo. Basi kwa siku ya leo tunaishia hapa katika tamthilia ya Golden Boy. Nikukumbushe tu kusubscribe ambaye hamja subscribe, nikukumbushe kulike, kushare na kucomment. Hata wewe pia ambaye umesubscribe channel hii, basi tuendelee kusubiri kwa ajili ya Kipande kinachofuata. Asante.